Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
Okay, so tuko tayari Lagos, tumefika hapa na hapa ndiyo naanza kukuonyesha sare ya kwanza kabisa ambayo amevaa mama yake Pricilla, na huyu hapa ambaye tunakuzindulia kabla ya kumleta mama yake Pricilla ni best friend wa Pricilla. So there we go. Yes. Hii hapa ni sare ambayo mama mtu, mama mzazi ameweza kuichagua na kuivaa. So huyu hapa ni Enioluwa akiwa na mama yake mzazi wakisherehekea sherehe ya best friend wake. Leo best friend wake Pricilla anaolewa jamani. Mama yake mzazi Eni ana raha, lakini huyo Eni mwenyewe sasa ndiye ana raha kweli kweli, kwa sababu best friend wake Pricilla leo anaolewa na watu wote wamejipanga, wako kamili, wameamka vizuri wakiwa na tabasamu. Upande wa mavazi ndio usipime, kwa sababu wewe mwenyewe nafikiri hapo umeshajionea kwamba watu ni namna gani wameweza kujipanga. So hii hapa ni sare ya kwanza kama ambavyo nimekwambia, nataka nikuletee sasa mama mzazi, mama mzaa Chema ambaye ndiye mama yake Priscilla Ojo, ambaye leo anaweza kufunga ndoa traditional wedding in Nigeria akiwa na mpenzi wake kutoka Tanzania ambaye ni wa kwetu sisi hapa wa kuitwa Juma Jux. Yes, familia ya Juma iko huko Nigeria, lakini Juma mwenyewe pia yuko Nigeria akisindikizwa sambamba na marafiki zake wengi wengi ambao wamejitolea kwenda huko Nigeria. Sasa basi, kwenye hii sare, baada ya video, kuna picha ambazo wameweza kupiga mama na mwana. Hizi hapa ni picha. Huyu ni mama yake Eni. Huyu Eni ni best friend wa Pricilla, ambapo ameshakuja Tanzania mara kadhaa tangia Pricilla awe na mahusiano na Juma Jux wa kwetu. Basi huyu hapa Eni ameweza kuja Tanzania mara kadha wa kadha. Ehe, sasa leo ndio ile siku ambayo best friend anamtoa best friend wake aweze kuolewa huko Nigeria. Alikuwepo kwenye ndoa za Tanzania na sasa hivi yupo kwao huko anatamba akidai kwamba best friend wake leo anaolewa, na ndio hivyo kweli anaolewa traditional wedding in Nigeria. So haya sasa, huyu hapa nimekwambia ni mama mzazi wa Eni, Enioluwa. Ehe, ndio huyu hapa, na hii ndio sare ambayo hata mama mzaa Chema na yeye ameweza kuitumia. So baada ya kumaliza hizi picha na kuletea moja kwa moja mama mzazi wa nani, wa Pricilla. Tumalizie mapose kwenye picha tofauti tofauti, wakionyesha tabasamu, wakionyesha mapenzi, wakionyesha furaha, wakionyesha raha kuwepo huko kwao Nigeria, lakini pia raha ya siku yenyewe. Siku yenyewe imeonekana kwamba inaleta raha na furaha. Sasa basi tusimalize uhondo, tumlete mama mzaa Chema. Huyu hapa huyu. Yes, huyu ndiyo mama mzaa Chema kama ameshushwa vile. Yes, umemuona eh? Ehe, na hii ndiyo outfit ambayo ametoka nayo mama mzaa Chema. Unampa max ngapi mama mzaa Chema? Mimi kazi ya kutoa max na kuachia wewe hapo na kucomment na kuachia wewe hapo uniambie unampa max ngapi. So anasema hivi, this is the day the Lord has made, I shall rejoice and be glad in it. JP 2025 is finally here. God's blessings to every single soul. Thank you, Lord. Gratitude JP 2025. So hii hapa ni sala ya shukrani kwa Mungu na akimshukuru Mungu sana kwamba hii ndio ile siku ambayo Bwana umeitengeneza na leo yeye ana furaha na kuenjoy kwamba siku imefika. JP 2025, here we go. So hayo ni maneno ya mama mzaa Chema, mama mzazi, ehe, mama Pricilla, mama Priscilla Ojo ndo huyu hapa, kama ambavyo namuona kama kabinti vile, kama kaandaetini vile, lakini ndio mama mzaa Chema, mama mzazi huyu hapa huyu, kwa ukaribu kabisa, tabasamu murwa. Hizi ndio picha ambazo amepiga na hii ndio outfit namba 1 ambayo ameweza kuivaa mama mzaa Chema. So pia kwenye video hii hapa nitakuletea Wale wote waliomsindikiza mama mzaa Chema kwenye kuvaa hii rangi, kwa sababu hii rangi imeweza kuvaliwa na ndugu wa karibu kabisa. Ndugu wa karibu ndio ameweza kuichukua hii rangi na kuivaa. Kama pale mtu wa kwanza nimekuonyesha best friend wake Pricilla akiwa na mama yake mzazi. Sasa huyu hapa ni mama mzazi, mama mzaa Chema akiwaonyesha mapozi kidogo kwenye hii siku ya mwanaye, siku ya ndoa ya mwanaye huko nchini Nigeria. So hongera sana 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 Iyabo, yes, Queen Mother, ehe, ndio jina lake mwenyewe anavyojiita Queen Mother kutoka huko Nigeria, Lagos. So hongera sana mama mzaa Chema. Sasa twende kwa mwingine ambaye ameweza kuvaa hii sare akiungana na mama mzazi. Huyu ni La Sosa, very beautiful, very amazing. Ameweza kuchagua gere ya rangi ya mwaka 2025. Hii hapo hiyo ni Mochamousse bwana, hiyo ndio rangi yetu ya 2025. So hongera kwake. So pia wanaume hawa hapa ambao wamejitokeza kumsindikiza mama mzaa Chema kwenye green fulani hivi, hii green ikichanganyika kwa mbali na rangi ya mwaka 2025. So huyu hapo mwanaume wa shoka kabisa kama ambavyo unamuona akiwa amependeza mno mno mno, na hii ndio full look, na yeye pia amependeza vibaya mno, ameua kwa kifupi kama ambavyo unamuona look ya kiprince, look fulani hivi ya kitraditional huko Nigeria, kwa sababu hii ni traditional wedding kutoka huko Nigeria. So huyu hapa picha yake ya karibu kabisa, mwanaume fulani hivi gentleman serious sana, na ameweza kuwaka na kupendeza kama ambavyo unamuona. Haya, sasa tuendelee mbele, tuendelee mbele, twende kwenye outfit yake pia, akionyesha kwa nyuma, very much good design kwa kweli. Amependeza sana huyu kaka, akionyesha fimbo kuonyesha mamlaka, akiwepo na vazi hilo hapo kwa nyuma, ndivyo ambavyo linavyoonekana. Amependeza sana kwenye mionekano yote ya pictures, ametokea vizuri mno mno mno, handsome kwa kweli. Haya, tuachane na huyo, twende kwa mwingine sasa. Huyu hapa mwingine na yeye ameweza kuvaa vazi hili hili akimsindikiza mama mzazi kwenye hii kala ya green. Huyu hapa huyu akiwa na fimbo ya kuonyesha mamlaka kama kawaida, lakini pia akiwa na kofia, akiwa na vazi hili hapa traditional wedding, ehe, vazi la traditional wedding ya Pricilla. Hongera sana kwa watu wote ambao wameweza kumsindikiza mama mzazi. Sasa basi, mama mzazi amesindikizwa na watu wengi, lakini kuna kundi hili hapa hili ambalo lenyewe limevaa rangi ya mwaka 2025 ambayo ni Mochamousse, na wenyewe pia nitakuletea kwa sababu pia hii rangi hata dada zetu wa Tanzania wameweza kuichagua na kuitumia pia. So kwa nyuma kule najua unamuona bwana harusi yuko kwa nyuma kule, naona umemuona amevaa blue blue fulani hivi akiwa na MC Garabi.